وصلاة ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، فصلاة ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فنحن في هذا اليوم المبارك وفي هذا المسجد المبارك وفي هذا المجلس المبارك نسأل الله تعالى أن ينفعنا بهذا المجلس ويكتب لنا في ميزان حسناتنا يوم نلقاه، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ألا وهو مجلس محاضرة، وهي مجلس محاضرة المؤمنات المسلمات لكل شهر. وهذا المجلس بإذن الله سبحانه وتعالى سوف يكون تحت عنوان صفات المرأة المسلمة في القرآن الكريم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika majlisi hii kwa ajili ya kuendeleza utaratibu wa Masjid Maryam kuwa na majlisi ya kila mwezi kwa ajili ya kutambua umuhimu wa nafasi ya mwanamke wa Kiislamu na kufahamu athari zinazopatikana katika jamii kupitia mwanamke wa Kiislamu pale anaposoma dini yake na akaifahamu. Ikiwa mwanamke wa Kiislamu atasoma dini yake akaifahamu, basi jamii anayoishi itaishi kwa saada pamoja na utulivu. Lakini tofauti yake pia, ikiwa mwanamke wa Kiislamu hatoifahamu dini yake, manake itakuwa ni sababu ya kuiangamiza jamii yake kuanzia katika familia yake mpaka watu wanaomzunguka. Falidhalika tukapendelea zaidi kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo katika majlisi hii tuzungumzie baadhi ya sifa ambazo atakiwa mwanamke wa Kiislamu kujipamba nazo. Sifatul mar'ati almuslima fil Qur'ani alkarim, sifa za mwanamke wa Kiislamu zinazopatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Na bila shaka, kwa sababu Qur'an ni maneno matukufu na anayesoma Qur'ani anakuwa ni mtukufu, na zaidi ya hapo anayeifanyia kazi Qur'an na akasifika na sifa za Qur'an, akapambika na tabia za Qur'an, anakuwa ni mtukufu maradufu, na anakuwa ni mtukufu zaidi na zaidi ya yule anayesoma Qur'ani kisha akaiacha kama ilivyo. Hadhihi sifatu hiya allati yajibu an tatasamma biha almar'atu almuslima, hizi ni sifa ambazo inatakiwa ajipambe nazo mwanamke wa Litakuna salihatan, ili awe ni mwanamke mwema. Ili salahu almar'ati salahu lizawjiha wa liwaladiha, kwa sababu anapokuwa mwema mwanamke kama tulivyozungumza, inapelekea pia familia yake kuwa wema, watoto wake pamoja na mumewe, ikiwa ni mwanamke ambaye tayari alishaingia katika ndoa. Falidhalika, na kunapatikana utulivu katika dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi mashhur, hadithi maarufu, Mtume asema ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, dunia hii ambayo tunaishi ndani yake, hii dunia ni starehe, na starehe iliyokuwa bora katika huu ulimwengu ni anapopatikana mwanamke mwema. Fadalla hadha alhadith anna mataa dunya tatahaqqaqu biwujudi imra'atin saliha. Hii hadithi yatuonyesha kwamba starehe na utulivu wa dunia unapatikana pale tu anapopatikana mwanamke mwema. Falidhalika, hata mtu ambaye anazingatia kwa umakini katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo atalithibitisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hekima yake alimuumba mwanzo Adam alayhi salam, akakamilisha kila kitu na akamweka Adam alayhi salam katika janna, katika pepo yake. Pepo ipo na Adam yuko peponi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaona pamoja na kuwa pepo iko ni sehemu ya kustarehe na ni sehemu ya utulivu na ni sehemu bora ambayo kila mwanadamu anatamani afike katika hii sehemu, akaona bado haitoshelezi kuwa sehemu bora mpaka Adam alayhi salam apate mwenzake ambaye ataweza kumliwaza na kufanya kuwa ni tulizo la moyo wake. Falidhalika akamuumba Hawa alayhi salam na akawa ni sababu ya utulivu wa baba yetu Adam alayhi salam. Falidhalika anapopatikana mwanamke mwema ni sababu ya kupatikana utulivu sehemu yoyote ile katika ulimwengu. Na hadhihi sifa taati mahabbata Allahi wa rasulahu. Huyu mwanamke mwema, ili awe mwanamke mwema, jambo la kwanza ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Mahabbatullahi wa rasulihi ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ala ra'si sifati allati tatawajju almar'atu almuslima, na kumpenda Allah na kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo msingi wa kwanza ambao unadhihirika kwa mwanamke ambaye anataka kusifika na sifa za Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu hizi sifa ambazo tunazizungumzia zinapatikana katika Qur'an, na hii Qur'ani imeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii Qur'an kwetu sisi aliyekuja kutufafanulia na kutufundisha vizuri, kutuwekea wazi Qur'ani ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falidhalika, ili mwanadamu yoyote aweze kusifika na sifa za Qur'an, ni lazima kwanza ampende aliyeileta Qur'an ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na pili ampende aliyeisomesha Qur'ani na akaifikisha kwa wanadamu ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min alamati tilka almahabba, na katika alama za hayo mapenzi ya kumpenda Allah na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliqbalu ala qira'ati alquran wa tadabburi maanihi. Jambo la kwanza ni Mtu kuwa na mwelekeo wa kuizingatia Qur'an, yani moyo wake unakuwa tayari kuipokea Qur'an na kuisoma Qur'an na kuizingatia Qur'an pamoja na kuifanyia kazi Qur'an. Anaielekea Qur'an kwa kuipenda, kwa sababu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya kuwa anaipenda Qur'an, anaisoma hiyo Qur'an, kwa sababu hawezi kuwa mtu anaipenda Qur'an na kisha asisome Qur'an, bali itakuwa ni uongo na ni daawa, ni madai yasiyokuwa na uhakika. Falidhalika, ni lazima yule ambaye anaipenda Qur'an atakuwa akijifunza kuisoma Qur'an, na baada ya kuisoma Qur'an atajifunza maana ya Qur'an, na baada ya kujua maana ya Qur'an atazingatia visa vyake vilivyoko ndani yake vya umma sabiqa, umma zilizotangulia, manabii na watu wema na hata watu waovu waliotajwa katika Qur'an, atajifunza kupitia visa vyao. Baada ya hapo atasoma awamiri za Qur'ani na nawahi za Qur'an, amri mbalimbali zilizokuja katika Qur'an atazitekeleza kama alivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atasoma makatazo mbalimbali yaliyokuja katika Qur'an, atajiepusha nayo kama alivyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falidhalika imekuja katika maneno ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu asema, man ahabba an yuhibbahu Allah wa rasuluhu falyanzur fa in kana yuhibbu al-Qur'ana fahuwa yuhibbu Allah wa rasulahu. Asema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, wa huwa min qurra'i al-Qur'an al-mashhurin min as-sahaba. Na Abdullah bin Mas'ud ni katika wasomaji wa Qur'an mashhur katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimpenda na yuwapenda kuisikiliza Qur'an kutoka kwake. Imekuja katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akiwa amekaa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, amwambia iqra alayya al-Qur'an, amwambia Abdullah bin Mas'ud, na kuomba unisomee Qur'an. Anayezungumza haya maneno ni Mtume alayhi salatu wassalam, amwomba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud akashangaa akasema, wa kaifa aqra alayka wa alayka unzila, na nitakusomea vipi Qur'ani ewe Mtume hali ya kuwa ndo mutqin, ndo afsah fi qira'ati al-Qur'an, ndo ajwad fi qira'ati al-Qur'an, ndo mahir zaidi, hodari zaidi, mjuzi zaidi katika kuisoma Qur'an, na Qur'ani hiyo imeteremka kwako. Mtume amwambia, nisomee Qur'an liannani uhibbu an asma'ahu lighairi, kwa sababu ninapenda na mimi niisikie Qur'ani kwa mtu mwingine. Asoma Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Suratun Nisa mpaka katika aya ambayo inazungumzia siku ya Kiyama. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, hebu fikiria siku ya Kiyama utakuwa katika hali gani ambayo kila umma tutauleta na shahidi wake. Maana yake watu wa Nabiullahi Musa wataletwa na shahidi yao watakuwa ni Musa alayhi salam, na watu wa Nabiullahi Isa, Nabiullahi Ibrahim, Nabiullahi Nuh, wote wataletwa wakiwa na shahidi zao. Amwambia, wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe ukiwa na umma wako hali ya kuwa wewe ni shahidi. Hii mawqif alipofika hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah bin Mas'ud, hasbuk hasbuk, amwambia yatosha yatosha. Abdullah bin Mas'ud akimwangalia Mtume asema, faidha ainahu tadhrifani, nikakuta macho yake yakibubujikwa na machozi. Mtume aogopa hii mawqif, anaogopa hii hali atakayokuwa nayo, kwa sababu anajua kuna baadhi ya watu katika umma wake wataadhibiwa na Allah hali ya kuwa yeye akiwaona.
Na kuna baadhi ya watu katika umma wake watahukumiwa kwenda katika moto wa Jahannam hali ya kuwa Mtume akishuhudia, kwa sababu yeye ndiyo shahidi wa umma wake. Hii mawqif ikamuumiza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akashindwa kustahimili kuendelea kuisikiliza Qur'an, akawa akilia na kuogopa siku hii ya Kiyama. Nasalullah al-afia wassalama. Asa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu asema, man kana yuhibbu Allah wa rasulahu, ambaye ataka kuona kama anampenda Allah na mtume wake, falyanzur, bas atizame ila alquran, atizame katika Quran. Ikiwa anaipenda Quran, basi bila shaka anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile asema Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, asema lau taharat qulubukum lama shab'at min kalamillah, asema laiti kama nyoyo zenu zingekuwa safi, zisingekuwa na maradhi ya shubha pamoja na shahawati, lama shab'at min kalamillah, nyoyo zenu zisingetosheka na maneno ya Allah. Yani maana yake ingekuwa nyoyo zetu ziko safi, hazina maradhi, tusingekuwa na kanaa ya kuisoma Qur'an. Tungetamani kila wakati kuisoma Qur'an, tungetamani kila wakati kuisikiliza Qur'an, tungetamani kila wakati kujifunza yaliyoko ndani ya Qur'an. Lakini kwa sababu maal asaf nyoyo zetu zimejawa na maradhi ya shubuhat pamoja na shahawat, nyoyo zetu hazitamani hata kuisikiliza Qur'an. Na maal asaf zaidi, kwa wakati huu unaweza ukakuta Muislamu anafanya ibada miaka mingi kabisa katika umri wake, ima amezaliwa katika Uislamu au amesilimu, lakini yuko na wakati mrefu na hajui kuisoma Qur'an. Wa hadha maal asaf, wa hadhihi min a'zami al-masaib fi hadhihi al-umma, na hii ni katika msiba mkubwa sana katika umma huu. Kwa ndugu zangu wakina mama, ili tuweze kuzifahamu vizuri sifa zinazopatikana katika Qur'ani zinazomsifia mwanamke wa Kiislamu, lazima kwanza tuwe na sifa ya kuipenda Qur'ani, ili haya yatakayozungumzwa hapa ndani tuwe tuko tayari kuyachukua na kuyafanyia kazi, kwa sababu tulishakuwa na msingi wa kuipenda Qur'ani. Lakini ikiwa hatuipendi Qur'ani na hatuna hamu na tamaa ya kuijua Qur'ani, itakuwa ni vigumu sana kwa Muislamu yoyote kushikamana na hizi sifa zilizoko ndani ya Qur'ani. Na matumaini yangu na matarajio yangu kwa sisi sote tunaipenda Qur'an na tunaisoma Qur'an, na ambao hatujui tunajifunza kuisoma Qur'an. Na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe hivyo,